Yule Yesu alianza safari tena. Mtu mmoja akamkimbilia, alimpigia magoti akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini niurithi uzima wa milele?" Yesu akamjibu, "Kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja, ndiye Mungu. Umezijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako." Naye akamjibu, "Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu ujana wangu." Yesu akamtazama, akampenda, akamwambia, "Unahitaji bado kitu kimoja. Nenda ukauze mali yako yote, ukawape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate." Kwa neno hilo yeye alivunjika moyo, akaenda zake kwa huzuni, kwa maana alikuwa mtu mwenye mali nyingi. Yesu akapindua kichwa, akawaambia wafuasi wake, "Jinsi gani ilivyo vigumu kwa wenye mali nyingi kuingia katika ufalme wa Mungu." Wafuasi wakashtuka kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, "Watoto, jinsi gani ilivyo vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu! Ni rahisi zaidi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakazidi kuduaa, wakaambiana, "Nani ni nani basi awezaye kuokoka?" Yesu akawatazama akasema, "Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu sivyo, kwa maana yote yawezekana kwa Mungu." Petro akaanza kumwambia, "Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe." Yesu akasema, "Amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au kaka au dada au ndugu au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, asipate mara mia nyumba na akina kaka na dada na mama na watoto na mashamba wakati huu, pamoja na udhia hapa duniani, na uzima wa milele wakati ujao. Injili ya